As you praise him, as you praise him, praise the name of the Lord.
Amen.
Nimeweka hivyo sababu ya wale ambao tuna ordain, ndio hata sisi zote tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. As you praise him, as you praise the Lord. That is kwenye kitabu cha Psalms 22 verse number 3. Psalms 22 verse number 3. Zaburi iko katikati ya Biblia. Wale ambao mliokoka njuzi, shikanga tu katikati, unafungua unaipata hapo. Sasa unaanza verse number 3.
Verse number 3. 22 verse number 3.
Maandiko inasema, but you are holy, enthroned in the praises of Israel. Wewe ni mtakatifu uishiao katika sifa za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Enthroned in the praises of Israel. Hallelujah. Sifa number one, wakati mnasifu na moyo, ukitoa moyoni, what happens is uwepo wa Mungu hushuka na anakuja anajitukuza katika hizo sifa, anapata mahali pa kukaa. To enthrone, the throne, nani anakaa katika throne? A king. Praise the name of the Lord. So yeye atashuka katika sifa za watoto wake as a king, na atakaa pale kama mfalme katikati ya sifa za watoto wake. Praise the name of the Lord. The easiest way to defeat your enemy, ama njia rahisi kabisa ya kumshinda adui zako ni kumsifu Bwana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Piki. Yes. Wakati mnasifu, yeye hushuka. Kwa wale ambao mnakuanga katika roho, kunaweza tofautisha siku ile watu wapendwa waliimba na uwepo wa Mungu ukawa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ibada ilikauka, waimbaji wameimba na hakuna kitu kimefanya nini. Praise the name of the Lord. So sifa ni njia moja za kushinda maadui zako. The problem we have is kuanga tunasifu through mood. Inaitwa hivyo moods.
Mood swing.
Hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we are being controlled by mood. Vile umeamuka. Hallelujah. Kuna vile ambavyo kunaweza jisikia leo uone utaki na utamani kufanya nini? Kusifu. Sasa that day ama siku zile ambazo hujisikii kusifu, siku hiyo ndio na mambo inakuanga magumu hata ukiomba. Why? Yule ajaye kukaa ametafuta mahali pa kujenga makao yake, amekosa. Maana yeye hukaa katikati ya sifa za watoto wake.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hebu tuone watu wawili watatu, ama tuone tu watu wawili ambao walishinda wakitumia sifa. Twende Second Chronicles chapter number 20 verse number 15. Second Chronicles, turudi nyuma, turudini nyuma. Ikiwa na pause siku ingine tunafunzana Biblia. Pale number chapter 20 Verse number 50, verse number 15. Second Chronicles 20:15 inasemaje? And he said, "Listen, all you of Judah and the inhabitants of Jerusalem, and you, King Jehoshaphat, thus says the Lord, do not be afraid nor dismayed because of this great multitude, for the battle is not yours, but God's." Usiogope ewe Juda na nani na Jehoshafati, maana vita si zako, bali vita ni za nani? Ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho go down against them. They will surely come up to the ascent of Ziz, and you will find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel. You will not need to fight in this battle. Position yourself. Praise the name of the Lord. Just position yourself. Siwambie jirani, position yourself. Stand still and see salvation, and see salvation of the Lord who is with you. O Judah and Jerusalem, who is with you. Underline that, si kwa Biblia, kwa akili. Do not fear or be dismayed. Tomorrow go against them, for the Lord is with you. Praise the name of the Lord. 2019. Then the Levites of the children of Kohathites and of the children of the Korahites stood up to praise the Lord God of Israel with the voices loud and high. Wakaisimama wakamsifu Mungu kwa sauti za juu. Bwana Yesu asifiwe. So they rose early in the morning. Tuko mstari wa 20. So they rose up early in the morning and they went out in the wilderness of Tekoa bila mkuki. Bwana Yesu asifiwe. Maana wahitaji kupigana vita hizi na ni za mataifa watatu. Haleluya. Sasa pale inasema, and as they went out, Jehoshaphat stood and said, usikie ewe Yuda na wewe wakaaji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wako, and you shall be established. Believe in his prophet and you shall prosper. And when he had consulted with the people, he appointed those who should sing. 21, soma na Kiswahili. Should sing to the Lord and who should praise the beauty of holiness as they went out before the army. Hallelujah. And they were saying, "Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord, for his mercies endures forever." Soma kwa Kiswahili 21.
Nasema hivi: Naye alipokwisha kufanya shauri na watu,
Alipokwisha kufanya hiyo shauri,
akaweka wale watakaomwimbia Bwana
akaweka waimbaji watakaoimba, praise and worship team,
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu.
Na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Why? Maana alikuwa pamoja na wao, na yeye ukaa katika sifa za watoto wake.
Wake.
So yeye akaarrange wale ambao watasifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa msifu Bwana katika uzuri wa utukufu wake. Tuendelee.
Wakitoka mbele ya jeshi
Wakienda mbele ya jeshi
na kusema, mshukuruni Bwana,
na kusema, mshukuruni Bwana,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kawakwenda wakisema mshukuruni Bwana, maana leo tunashinda Amori. Praise the name of the Lord. Kamwavi leo tunaangusha. Praise the Lord. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Walienda wakisifu the beauty of his name. Bwana Yesu asifiwe. Wakiimba nyimbo za sifa, maana walijua Mungu wetu ni Mungu wa vita, na vitani yeye ashindwi, na kana kwamba yuko katikati yetu. Hata hawa sio kitu, tutawapiga kama mtu mmoja. Praise the name of the Lord. Haleluya kanisa. Vita si vyako Josafati na Juda, vita ni vya Bwana. Sasa itakuwaje ndio tu Bwana wapiganie? Pea Bwana kilicho chake. Ambia jirani, mupe Bwana kilicho chake. Haleluya kanisa, kilicho cha Bwana ni nini? Ni sifa. Praise the name of the Lord. Wakati sifa zinaenda kwake, yeye anashuka na miujiza, yeye anashuka anapigana na wale wapiganao na wewe, yeye anashuka kana kutetea, maana ameona kumempatia kilicho chake. Praise the name of the Lord. In other words, kumemujengea makao, anakuja anakaa pale kama mfalme, atatawala, maana hiyo ni territory yake. Hataacha adui atawale kwa territory yake. Praise the name of the Lord. Ambia jirani, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jifunze kusifu wewe. Sifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sifu Bwana. Haleluya. Huyu mtoto wangu ambaye ametoa ushuhuda hapa, kuna nyakati alikuwa anaishi na mchawi jirani. Huyo tu mtoto ambaye ametoa ushuhuda hapa. Sasa siku moja ule mchawi, maana huyo alikuwa na tabia, akiwa kwa kitchen anaanza kusifu. Praise the name of the Lord. Kanaimba, anaimba, kanaimba. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Hata kuongea uongei kweli, utaenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaimba kweli? Haleluya. Kanasifu Bwana, kanaimba, anaimba. Kunajua nini? The more alikuwa anaimba, the more yule alikuwa anazidi kudidimia. Praise the name of the Lord. Siku moja nikiombea huyu mwana, nikakamata hiyo roho ya huyo mchawi, akaniambia, ambia huyu hizo kelele anapiganga hapa, mwambie aache, maana ananimaliza siku baada ya ingine. Ambia jirani, sitanyamaza. Praise the name of the Lord. Kalikuwa ni mama ambaye alikuwa anajua kuroga, hakumaliza siku mahali pale, ilibidi ame sifa.
Yes.
Ulisifu wakati wa mwisho lini? Uliza jirani, sio huyu, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lini? Ni lini ulimba? Niulizie yeye. Yeye ndiye alisifu hao watu wakakimbia. Muulize. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliacha kusifu, kukakuja mwingine. Haleluya. Maana nyumba ambayo iliishi mchawi huwa ile madhabahu inavuta mchawi mwingine. Huyo wa mwisho alikuja alipata huyu hana sifa. Elija, umefanya nini? Teke anatoka hapa, anaenda anapata mwingine, sio amefanya nini? Hey, hey, ile ilikuwa amehubiriwa kanisani bisa. Na unajua shetani naye ni mwingine, anaenda anapita hata kwa mzee. Mzee anakuja naye kwake, inakuwa hey, hey, na mzee ni mtulivu, si Naanzia kwa simu. Nikipause kidogo. Bwana, wakati wa kusifu Bwana, Bwana alikuwa anapata makao. Praise the name of the Lord. Bwana alikuwa anakuja anapata makao, anatengeneza territory, maana yeye ni mfalme, anaanza kutawala mahali pale. Waizi, wanyang'anyi, wale wevi wanakosa nafasi. Praise the name of the Lord. Maana vita sio vyetu, bali vita ni vya nani kanisa? Ni vya Bwana. Haleluya, kumtukuza Bwana. Just to praise the Lord. Acts, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nataka tumalize haraka 16. Nayo ni aje? Inasema hawa ni Paulo na Sila. Situanzie hapo mstari wa 21 ndio elewe vizuri. And they teach customs, hayo ni mashtaka, not for lawful for us being Romans to receive or to observe. Then the multitude rose up together against them, and the magistrate tore off their clothes and commanded them to be beaten with rods. Wakapigwa sana wateule wale. And when they had laid many stripes on them, wakawatupa in prison, commanding the jailer to keep them securely. Wakiwa wametandikwa viboko, mavazi yao imeraruliwa. 24. Having received such a charge, he put them into the inner prison, pale ndani kabisa, and fastened their feet in the stocks. Akawafungia hata miguu yao katika vikingi vya nyumba. But at midnight, Paul and Sila wakasahau na machungu yao, na were praying and singing hymns to God. And the prisoners were listening to them. Saa 6 usiku wanaomba na wanaisifu Bwana, na wale wafungwa walikuwa wanawasikiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone chain were loosed. And the keeper of the prison akaja kutoka kwa usingizi, akaona prison door open, supposing the prisoners had fled. Akachukua upanga wake and was about to kill himself. Paulo akamwita with a loud voice saying, "Do yourself no harm, for we are all here." Bwana Yesu asifiwe. Wamefungiwa na wamepigwa na miguu imefungwa na minyororo kwa vikingi hizi kala. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa saa 6 wao wamesahau matatizo yao. Ambia jirani, jifunze kusahau matatizo. Ndio umelala, hujui kesho kutakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mambo huwezi jua kutaamukwaje, maana hata kesho sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamesahau mapigo yao yenye wamepigwa na hawana nguo, nguo zimeshararuliwa, wana vidonda vingi katika mwili, lakini saa 6 wao ndio wanaamka kuomba na kuimba. Haleluya! Wanafanya nini hao wateule? In the prison, though it's a prison, wanatengenezea Mungu wao a territory mahali anaweza tawala. For their God is enthroned in the praises of his children. Bwana Yesu asifiwe. So wanamwandalia mahali pa kuja kukaa na kutawala. Haleluya. Wakaja wakasifu wakiomba, wakiendelea, territory ikawa prepared, maana walikuwa wanatoa kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Wamejisahau wenyewe, wakaandalia Mungu wao mahali pa kuja na kukaa. Wakati aliposhuka mahali pale, vile mlima wa Sinai uliruka kama ndama, vyumba vya prison zikaanza kuyumbayumba. Haleluya! Maana mfalme wa wafalme anaingia. Praise the name of the Lord. Wakati mfalme kanapoingia na kutawala, yule ambaye amefungwa minyororo huanguka. Bwana Yesu asifiwe. Maana president yule ambaye ako katika utawala kanaweza sema leo wafungwa kadhaa waondolewe jela na watatolewa. The mercy of the king. Praise the name of the Lord. Now the king has come, maana wanaye wamemwandalia makao. Ni mara ngapi wateule mumemwandalia Bwana wenu makao? Praise the name of the Lord. Ni mara ngapi mumeandaa makao kwa ajili ya Bwana wenu? Praise the name of the Lord. Sometimes your king kanatafuta mahali pa kukaa, kanaangalia, kanaona moyo kumejaa malalamiko, kanaona moyo kumejaa huzuni, kana kutazama, kanaona bado kaujamutambua. Haleluya kanisa. Kuna ndugu ninapenda, yeye amekuwa mshindi na mtawala wa siku nyingi sana. How do you acknowledge your God? Praise the name of the Lord. For sometimes kuwa tunaangalia matatizo yetu, yale ambayo tunapitia, tunayaona makuu sana kuliko Mungu wetu. Tunaacha ku acknowledge our God. Hatusimamangi mbele za watu tuka acknowledge our Redeemer, our Savior, our Conqueror, ambaye ametupa uzima, ambaye alifanyika masikini ili sisi kupitia kwa maskini wake tuwe matajiri, kuwa tu acknowledge him. Praise the name of the Lord. Lakini watu nainamia kila kawa wadogo wadogo, tunaanza kusema hii itaendaje, hii itafanyikaje, na hii itafanyikaje. Mahali pa sifa tumepatia huzuni, mahali pa sifa tumepatia malalamiko, mahali pa sifa tumepatia mahangaiko yenye imekuja kwetu. Tumesahau hii mahangaiko ilikuja ili jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Ili jina lake Bwana litukuzwe. Lazima ungekuwa kwa house of rental na iwe ni kana kwamba hauna nini rent ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ili Bwana atukuzwe. Basi ungekuwa na nguo moja na kiatu moja kama wakati nilikuwa kule mashambani. Praise the name of the Lord. Ndio Bwana atukuzwe. Basi ungekula pilipili na ugali na upitie mambo mazito kama yale nilipitia na kupa mfano. Sasa katika hiyo hali ile ambayo Paulo na Sila walikuwa ndani, usipeane nafasi ya Mungu kwa hizo mahangaiko, maana sasa sitapita. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yake Bwana mpe Bwana. Anza kumsifu Bwana katika hizo hali. Ninajua Bwana wangu kananiondoa kwa hii hali. Haya ni madogo sana. Praise the name of the Lord. Licha ya kwamba sina rent, kile ninajua ni kwamba mwaka huu kiza, kama sitakuwa landlord nitakuwa nimekaribia. Haleluya kanisa, kunaongea ushindi kupitia kwa yule aliyepeana ushindi, maana ulizaliwa katika hiyo roho ya kushinda. Haleluya, kaujazaliwa kwa roho ya kushindwa. Ambia jirani, kumezaliwa katika roho ya kushinda. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio umezaliwa kwake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Eneo la sifa pea Bwana.
Yes.
Viboko vya Sila na Na ndugu yake Paul haikuiba ile sifa ya zao, na eneo la sifa haikutwaliwa na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe yako mbosi akuangalie na jicho baya, sifa zimeenda. Hata ukikimbizwa mara mbili tatu, sifa zimeenda. Sema ingine ile unaogopanga. Dominic akuje tu kidogo akuangalie hivi na akose kukuongelesha, sifa zimeenda. Utaanza hey, hey, Dominic ni kama ananionea, sema hey, ni kama hey, hey,
Unanionea.
Ako na mpango.
hey, sema Dominic
Naniende.
unipendi. Ndio Dominic unipendi. Sema ingine.
Kuthekana nakwa.
Utaongea na mimi. Sifa zote zile za Mungu zimeondoka. Haleluya! Hiyo hali imetwaa hizo. Praise the name of the Lord. Angekuja aongei na mwambie Dominic, praise the name of the Lord.
Amen.
Si ungesema tu amen. Praise the name of the Lord. Useme umwambie, anajua Bwana amekutenda miujiza. Nimekutazama nikaona Mungu ndani mwako. Nimeona umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya kanisa. Nimeona hata unashindwa na kuongea sababu za baraka za Mungu zile ziko ndani mwako. Kumeanza kusifu Mungu ndani ya maisha yake. Atasimama akuambie, hakika mke wangu ni kama macho yako imefunguka, umeona kile nilikuwa naona. Haleluya, praise the name of the Lord. Patia Mungu nafasi yake hata kwa maisha ya ule ako karibu na wewe. Kama umeolewa, kama umeoa, patia Mungu nafasi yake kwa maisha ya your partner. Praise the name of the Lord. Mwambie siku moja, naona Mungu ndani mwako, naona ametenda miujiza, naona kuna kitu kipya ambacho kinaendelea. You are praising the Lord katika maisha yake.
Amen.
Lakini ukiacha sikuoni vizuri. Haleluya. Hauniongeleshi. Si wewe wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutumia tu. Wako hapa. Uniongeleshi. Unamaliza siku mzima upigi simu, hata utaki kujua tutakula nini.
Ni
Hey.
kuja kama umechelewa.
Unakuja hapa kama umechelewa. Kwani huko ulikuwa na nani?
Aha.
Semeni zote. Kama mtu alikuambia mimi ni mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Unaanza ambia hao wanakuambia mimi tu ndio mke wako. Waambie, waambie, hata akuongeleshe. I am, I am.
Yes.
Na hata huyu anashindwa kujua kwani kumeendaje. Praise the name of the Lord. Nimetoka huko nimechoka tu. Haleluya. Mtu amenikosea nje. Nimedhani nikija hapa kwa nyumba nita kikamba nikukia kibwa. Sasa kisungu yani tatiwa tiwa moyo. Praise the name of the Lord. Kumbe nimeacha tatizo huko, nikaja kuipata hapa kwa nyumba. Hata hajaona Mungu ndani mwangu. Praise the name of the Lord. Angesifu Mungu ndani mwangu, aseme vile umesha, vile hauongei, ni vile Mungu amekubariki. Naona mambo yanabadilika, naona mwambia hallelujah. Praise the name of the Lord. Hakika yule ataona Mungu ambaye unaongea kuhusu.
Yes.
Pea Mungu nafasi yake hata kwa nyumba yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pea Mungu nafasi yake katika nyumba yako. Pea Mungu nafasi katika maisha yako. Sahau na hizi viboko ambazo umepigwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Paulo, sahau tu hizo viboko. Kama Sila, sahau hizo viboko zote tu, sahau. Haleluya. Mwili huu hauna nafasi katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza pitia majanga, matatizo, lakini roho yako ndio ina nafasi mbinguni, na roho yako inaweza ikaponya mwili. Praise the name of the Lord. Kunajua hawa watu waliotandika Paulo na Sila, the same people ndio waliwaalika nyumbani mwao, kwao ndio walinasi vidonda vyao, kwao ndio waliweka vidonda vyao dawa, kwao ndio waliwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenyewe ndio waliwahudumia. Haleluya. Waliingia hapo wakiwa wafungwa, walitoka asubuhi wakiwa waheshimiwa, ambao wameulizwa nifanye nini mimi na nyumba yangu tuokoke? Yaani askari amepiga magoti mbele ya ule mfungwa aliyemleta. Haleluya kanisa, mambo inaweza yakabadilika. Ambia jirani tubadilishe vitu, tubadilishe mambo. Wapendwa, tubadilisheni hali. Kama mfungwa amepigiwa magoti na yule askari, hata na wewe hali yako ikupigie magoti kwa jina la Yesu. You praise the Lord. Juu ya hiyo hali usione wewe, sifu Mungu pekee, hiyo hali itakuinamia in the name of Haleluya kanisa, tungeuze mambo, tusiache mambo ya tungeuze. Wakati watu wanalia, wewe sifu Mungu. Wakati watu hawaoni dalili, wewe sifu Mungu. Praise the name of the Lord. Wewe sifu Mungu pekee. Haleluya. Kuna ndugu alituambia kule Ukambani, mahindi yangu inakauka. Na mimi vile inakauka hivi, Pastor Kioko, ukiniambia nyango yangu, ukiniambia ati kuna Mungu na mahindi yangu inafanya nini? Inakauka. Huyu Mungu nitamuona wapi? Na unaona vile nimeweka fertilizer. Unaona sasa kila kitu ndio hii Kioko inaanguka. Na wewe hapa unanihubiria kule Mungu. Sasa ni mgani? Praise the name of the Lord. Kamuuliza ango, nikuulize, na Mungu akikunyeshea mvua kesho uamke nayo utaokoka? Akaniambia kabisa, kama hii mahindi yangu haitakauka, Kioko nitaokoka. Haleluya. Tukatazama, tukaona kawingu kadogo pale. Nikamwambia ango, mimi naabudu Mungu ambaye ako juu ya ile mbingu, na maandiko inasema yeye hutembea katika wingu. Praise the name of the Lord. Nikamwambia ule Mungu wangu ni mkuu sana, hahitaji hata mambo mengi, atagonga ile teke na itaanguka kwa shamba lako, na kesho nitakuombea wokovu nikiwa nimekanyanga matope.
Amen.
Akacheka sana. Nikamwambia ngoja tutaonana kesho. Akaona tu madharau madharau, na ni rafiki sana wa huyu jamaa. Anamtengenezeanga miogo, malenge, ingine ni Kideri.
Githeri.
Anapenda huyu. Amtengenezea kideri hapo. Na wakati anakuwa na vujo vujo, akiona viki anaacha hizo vujo. Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shule ilifanyika nini? Sisi tulienda tukimsifu Mungu tukimwambia kesho tulete hapa tuombee huyu ndugu wokovu. Kuna shule nini? Sisi hata tukienda kulala tulisifu Mungu sana, tukamuonyesha ukuu wake, vile hata alivyonyesha mvua na mambo yakatendeka. Na usiku wa leo unanyesha mvua katika jina, na tukalala na amani, maana mahali kunako sifa moyo huwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huwa na furaha. Haleluya. Tukalala. Sasa ango yangu hakulala, maana kesho anaombewa nini? Wokovu. Saa 6 ikafika, mwezi imewaka sawa sawa. Saa 7 akasema basi Kioko, niko na wewe, kesho ukanyangi hapa kwangu na nitakutafuta. Angekuja kututafuta. Sasa wakati alilala, uzuri ako karibu na kamto kadogo kako hapo.
Sasa usingizi ikambeba na akalala ile nzito. What happened is, saa ile alilala na usingizi ukaenda, ndio mvua ilifanya nini? Ikanyesha tena nyingi. Haleluya. Sasa asubuhi anaamuka, anasikia kamto kanalia, anashindwa na hiyo ni nini? Hiyo nasikia ni nini? Ana mke wake anaitwa hivyo. Sasa akaamka polepole, kufungua mlango akaangalia hapa, akapata hata nje au kanyangiki kumejaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na ndugu yangu ndio sisi hawa na mwavuli. Nikimwambia ango piga magoti. Ni leo. Ni leo. Leo ni leo tumekuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Sasa jifunze kumsifu Bwana. Usiache mambo ya dunia hii iingie mahali pa Mungu. Wacha Mungu wako awe Mungu milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Remember your enemies, wale ambao huenda kule kuzimu. Hata saa hii wamepigwa yao yote na mambo yao imeenda vibaya. Wanaendanga na sadaka kusifu ile miungu yao. Na wanacheza ngoma kule. Wanafanya vituko mingi sana kule. Wamesahau na yale mambo mazito wamefanya nini? Wamepitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini na wewe usahau na yule muumba, yule Mungu aliyekuokoa, yule amekuita na wito huu mkuu jinsi hii? Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza mambo yote.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kunaweza mambo yote ndugu zangu. Mwaweza, wewe unaweza. Praise the name of the Lord. Wakati wowote ule katika nyumba yako, wewe sifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Muimbie sifa. Sauti yako ni nzuri sana. Kila alikuwekea ndio uimbe, ni ya kumfurahisha yeye, si ya kufurahisha vitu vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, praise the name of the Lord. Vuta hivyo. Haleluya. So tusifu Bwana wetu na usiache ile nafasi yake ichukuliwe na mambo ya ulimwengu. Maana kichwa cha neno kilikuwa as you praise him. Now, as you praise him, let your enemies be scattered.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani, as you praise him, let your enemies be scattered.
As you praise
Mwambie, as you praise him, let confusion dwell in the camp of your enemy.
As you praise him, let confusion dwell in the camp
my enemies.
Mwambie, as you praise him, let the prisons be broken.
As you praise him, let the prison
Be broken.
Na wafungwa wote wawe huru kwa jina la Yesu.
Wafungwa wote wawe huru.
Mshikie kidole, mwambie mfungwa mmoja ni afya yako, mfungwa mwingine ni pesa zako, mfungwa ule mwingine ni furaha yako, na ule mwingine ni uhuru wako.
Mfungwa mmoja ni afya yako.
Kwa jina, mwambie hao wafungwa wote, tunaposifu Bwana wawekwe huru kwa jina la Yesu. Mwambie unaposifu Bwana, wanaokuzunguka wahisi uwepo kwa Mungu wako.
Unaposifu Bwana,
Pigia Yesu makofi mazuri. As you praise the Lord. Hallelujah kanisa. Anza safari ya kumsifu Bwana. Anza hiyo kumsifu Baba. Hallelujah. Utaona tukiingia 2023 tutaingia tukiwa ma landlord and ma land ladies. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule apeanaye dhahabu na fedha atapata mahali pa kukaa. Akija atakuja nazo, maana imeandikwa yeye hufurahia sana katika prosperity ya watoto wake, so atakuja amezibeba kwa jina la Yesu. Hatakuja amezibeba, atakuja nazo kwa jina la Yesu. Atakuja na dhahabu zote, atakuja na fedha zote. Hautahangaika, hautahangaika. Mimi siwezi maliza 2023 nikiwa nakodisha nyumba. Gome natoka kwako katika jina la Yesu. Usikie ukiwa mahali huko.
Si ulikuja siku ingine wakata stima bure kwako naama, na nitakuita nikiama kwa jina la Yesu, nikwambie naenda kwangu na nimekualika kwangu, si kwetu, kwangu.
Yes. Aha. Yes.
Na labda Viki aseme kwetu, Viki aseme kwetu, lakini kwangu. Why? Si kwa uweza wa mfuko yangu, si kwa nguvu za uweza wangu, ni kwa Roho wa Bwana. Nitamsifu, nimuinue, nimwambie vile mbinguni kumetengenezwa na dhahabu na vitu vile vimetengeneza. Niruke mbele yake, nitoe jasho, nimwambie Baba, ikitengenezwa kulibaki mabaki. Haleluya! Na nimwambie Baba, hii nyumba nikuja hapa nichukue mawe, nitakuwa na pesa ngapi? Matatu ngapi? Milioni ni kidogo. Niambieni ndio nisiombe kilo 4. Nataka ile kitu nitakuwa na matatu zangu kwa barabara, niweke TV hapo mbele, niunganishange na YouTube, waone tukiwa live tunakuwa kwa hiyo matatu. Sinaona niko na plan kabisa. Mbili tatu zile za Kateja ziliisha, sasa ya kwangu ndio inaingia hapo kwa hiyo barabara. Katika jina ya kwenu inaitwaje ile iliisha?
Yes.
Za kwenu.